Viwanjani, mashabiki wa Congo wamesihi kamati ya uandalizi ya mashindano ya CHAN kuwasaidia kupata tiketi baada ya kukosa nafasi ya kununua tiketi ya mechi kati ya Kenya na DRC. Vilevile, mwenyekiti wa kamati ya uandalizi Nicholas Musonye ameonya wahalifu kutonunua tiketi na kuziuza kwa bei ya juu. Hii ni baada ya tiketi ya mechi ya Kenya dhidi ya Congo kuisha siku 6 kabla ya mechi.
Unfortunately, our Kenya counterparts apparently have bought everything. And when you go to the portal, you find that the portal to buy tickets, it is sold out. So we would like to urge to the CHAN administration or the Kenyan government, those who are in charge in managing, running this football, if they could allow the Congolese community to open that portal, that we can be able to buy enough tickets.
CAF have got regulations, and even here, Kenya, we have our own rules and laws, which we must operate within. If you are hoarding goods, if you are holding a ticket that you want to make profit out of it, I have said that's a criminal offense. We will not allow it. There's a penalty for that. You will be punished.
Mabingwa tetezi katika mchezo wa soka ya shule za upili Highway kutoka Nairobi wametoka sare mabao 3 kwa